Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Wanakuambia kwamba Bongo Dar es Salaam ni wimbo ambao Professor Jay aliweza kuuandika, ambaye ni mbunge wa Mikumi, kwa wale vijana ambao wanafanya dili hatari ili mkono uweze kwenda kinywani. Ndivyo ambavyo ilivyoweza kuibuka kwa jamaa mmoja ambaye jina lake halikuweza kufahamika kwa mara moja, ambaye aliweza kutumia jina la mrembo Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady kuweza kutapeli mamilioni ya fedha. Mtu huyu ambaye anafanya utapeli kupitia mitandao ya kijamii yani Facebook, anadaiwa kuweza kuwaliza watu wengi kwa kuamini kwamba wanawasiliana moja kwa moja na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ni mpenzi wa star Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Kikizungumza na Risasi Jumamosi, Chanzo ambaye ni jirani zake wawili wa jijini Boko Dar es Salaam wamesema ya kwamba mtu huyo amekuwa akiwatapeli kwa muda mrefu sana, na vile vile wamekuwa wakiogopa kutoa taarifa kwa kuogopa aibu. Mtu huyo ni hatari sana. Anachokifanya ni kwamba amefungua akaunti ambayo inayosoma jina la Zarina Hassan, ambapo anajifanya kwamba ni akaunti ya kuweza kutoa mikopo. Ukiingia kwenye hiyo akaunti utaona watu mbalimbali wakiwa wamechangia kuweza kutoa ushuhuda ya kwamba wamefanikiwa na mikopo ambayo wameweza kuipata, kilisema Chanzo. Risasi Jumamosi ilitembelea ukurasa huu wa Facebook kuweza kujionea namna ambavyo mhusika huyo alivyoweka namba zake za simu na kuelezea namna ya kupata mkopo na kiasi ambacho unatakiwa kuweka kama kianzio ili uweze kupata mkopo. Aliandika ya kwamba chukua mkopo sasa hivi bila riba yoyote kwa namba 0653 78 93, kama namba nyingine zinaendelea mbele hivi utapata mkopo muda huo huo. Tuma akiba shilingi 49,000 utapata mkopo wa 500,000. Lakini vile vile pia ukituma akiba 200,000 unapata mkopo wa shilingi milioni 1. Ukituma akiba ya 650,000 unapata mkopo wa shilingi milioni 10. Akaandika kwamba tuma majina yako kamili, namba yako ya simu na vile vile uweze kutuma na hiyo akiba. Au unaweza ukapiga simu namba 0653 78 59 3, alafu kama una namba nyingine zinaendelea kule mbele utapata mkopo sasa hivi. Kwenye akaunti hiyo kulikuwa na majina mawili ya Zari the Boss Lady na mtu huyo ambaye ameweza pia vile vile kuwataja baadhi ya viongozi wa serikali ambao waliochukua mkopo na kuainisha majina yao pale chini. Mtu huyo ana mzaa kabisa. Wakizungumza katika nyakati tofauti tofauti na kuomba hifadhi ya majina yao, wakazi wa Boko walisema ya kwamba waliamini kabisa ya akaunti ni ya Zari the Boss Lady baada ya kuona majina mbalimbali ya watu maarufu wakiwa wametoa vianzio. Kwa kweli tuliamini ya kwamba si longolongo kabisa, kwani tuliweza kutuma chanzo hicho, lakini tulipoulizwa lini tunapata mikopo, namba hiyo ilikuwa haipokelewi. Wakati wa awali walikuwa wakipokea na kutupa maelekezo, alisema mmoja kati ya waathirika wa swala hilo, na vile vile akiwa anaungwa mkono na mwenzake. Mbali na wakazi hao wa Boko kuibiwa, Risasi Jumamosi iliweza kufanya uchunguzi na kubaini ya kwamba wapo watu wengi sana ambao wametapeliwa, na kupitia akaunti hiyo shuhuda mbalimbali zimeweza kutolewa. Maoni yaliyopo katika ukurasa huo pamoja na shuhuda nyingi na tahadhari kutolewa, bado kuna watu wanaonekana kulalamika ya kwamba wameibiwa na wengine wanaibiwa mpaka sasa. Risasi Jumamosi iliweza kuzungumza na mkazi mwingine wa Bunju ambaye alijitambulisha kwa jina la Zuhra. Alikiri kuibiwa shilingi 49,000, akasema ya kwamba swala hilo alilipeleka polisi ili waweze kuchukua hatua. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi ASP Muliro Jumanne Muliro alipotafutwa na kuulizwa kuhusiana na malalamiko hayo, alisema ya kwamba wako watu wengi ambao wameweza kumfikishia, lakini vile vile amekuwa akichukua hatua mbalimbali kwa wahusika. Alisema ya kuwa wako watu mbalimbali ambao tayari wameshafikishwa mahakamani kwa tuhuma za utapeli wa aina mbalimbali, tunawashughulikia, na achoweza kusema ya kwamba watu wakikutana na matapeli wa namna hiyo waweze kutoa taarifa polisi ili tuweze kuchukua hatua, alisema Muliro. Kamanda Muliro aliongezea kusema kwamba watu wengi wamekuwa wakitapeliwa kutoa taarifa katika vyombo vya habari, kitu ambacho sio jambo la msingi na wala haliwezi kuwasaidia. Wanachokifanya ni kupeleka taarifa katika kituo cha polisi ili waweze kuchukua hatua za kisheria. Ndio kitu ambacho alichoweza kukisema Kamanda Muliro kuhusiana na swala hilo hapo hivi ambalo limeweza kuibuka kumuhusisha Zari the Boss Lady jina lake kutumika katika masuala mazima ya utapeli. Mimi naweza nikasema ya kwamba ni jambo fulani hivi ambalo ni la aibu sana, vile vile pia ni uoga kimaisha mtu kuweza kufanya kitu kama hicho hapo hivi. Unaogopa kufanya kazi alafu mwisho wa siku unafanya mambo ambayo hayana msingi wowote. Kwa wale watu wote ambao wanasikiza right now, Na wenye tabia kama hizi hapa hivi waweze kubadilika. Lakini vile vile kwa wale watu ambao wanahisi ya kwamba wanakaa na watu ambao wanafanya vitu kama hivi hapa hivi, wajaribu kuwafanyia counseling waweze kufanya yale mambo ambayo yatakayopendeza na kuweza kupata hela katika kile kitu ambacho kinastahili. Kama ni na mengi sana hivi, hebu drop comment yako hapo chini alafu niambia kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious. Kama inakuwa gudi sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.